Ile tu sasa kusema kwamba ile spirit ya mzee iweze kupumzika kwa amani. Mwenyezi Mungu sasa ampe raha ya milele na mpumzishe. So ni ile tu kuachilia spirit yake, tunakubali kwamba baba ulikuwa umetuchunga sana, ile maadili yako ndio itabaki na sisi, lakini hatutaki kukushikilia ili tukufungie njia yoyote. Tunawachilia spirit yako uweze kuenda kupatana kule na wakina Jaramogi Odinga, wakina Kenyatta, wakina Nkrumah, vile uliweza kusikia. So hiyo ndio maana ya sisi kuja hapa leo.
Najua mmezungumza mengi kuhusiana na Raila Odinga, lakini wewe binafsi unamkumbukaje kwa dakika moja?
Mimi Raila namkumbuka sana, ndio baba yetu wa kisiasa. Sisi wengine kutoka tukuzwe hatujajua baba mwingine wa siasa. Kutoka tukiwa katika vyuo vikuu, ule mwenye siasa ambaye mzee wetu ambayo sisi tumejua tu ni mzee Raila Amolo Odinga, baba yetu, ambaye ndiye ameweza kutufunza kisiasa, na maadili yake kubwa ilikuwa kwamba ni maisha bora kwa Wakenya, maisha bora kwa kila Mkenya, haki ya binadamu, demokrasia. So hizo ndio kumbukumbu sisi tunasema baba ametuachia katika damu yetu iweze kutembea na tutaitembeza hivyo. So sisi tunasema tu wafuasi wote ambao walikuwa wanamwamini baba, baba alitaka Kenya iwe Kenya moja. So hapa kwa matanga ya baba tukaribishe kila mtu na tukuwe na amani, tukaribishe kila mtu. Baada ya hii ametuacha, tutatini tuone kwamba tunaelekea vipi pale baba ametuacha hapa. Mifugo sana sana huwa tunaleta kwa sababu ng'ombe ni symbol kwamba huyu alikuwa mzee wa symbol kwa ya pili, hii mifugo tumeleta pia ni chakula kwa wale watu watakuja hapa kukaa hapa. Hii ni mambo ambayo itasaidia hii boma chakula. Hiyo ndio haswa utamaduni wake mkubwa. Hiyo ndio vile ilikuwa kulingana na mila za desturi za Kiafrika. Na hii yote hii regalia ulikuwa unaona vile nimewaeleza hawa, hii ni ile tu kusema tunataka kuachilia roho ya baba amani na pumzika, but his spirit must live with us.